Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond na Zuwena ambaye alikuwa ni video vixen wake toka wamalize kazi yani ya kushuti ule wimbo wa Zuwena. Zuwena jina lake sio jina lake Zuwena, lakini jina lake anaitwa ni Lecho. Zuwena yeye ambaye alitumika kama video vixen kwenye wimbo wa Diamond, toka wamalize kazi walikuwa hajawahi kuonana wala walikuwa hajawahi kuongea, walikutana kazini tu, kisha kila mmoja akapita kushoto na huyu akapita kulia. Lakini leo hii Zuwena amekutana na Diamond Platnumz ambaye ni shemeji yake, yani mtu na shemeji yake wamekutana. Zuwena baada ya kukutana na Diamond amelia machozi ya furaha, amemwaga machozi ya furaha. Zuwena bana amemwombea kila dua Diamond. Zuwena amekuwa ni mtu wa kulia tu. Zuwena amemwambia anampenda sana Diamond. Zuwena amemwombea kwa Mwenyezi Mungu Diamond aishi maisha marefu sana. Lakini na sisi tukasema acha tukusogezee moja ya video ambayo ameposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na Zuwena ambaye ni shemeji yake kipenzi aliyekuwa mke wa kakake kwenye nyimbo ya Zuwena. Hebu twende ukasikilize maongezi ya Zuwena na Diamond, wamezungumza nini, wameongea nini mpaka Zuwena akaanza kulia hivyo. Tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za waja wamezungumzia nini video hii baada ya kutazama.
Mambo sasa.
Hamna Zuu, relax.
Zuu nyamaza bwana, usilie.
Sijawahi kuona. Nilikuwa ndoto yangu nikuona. Nakupenda Diamond. Mungu akulinde, Mungu akulinde sana.
Relax.
Mungu akupe miaka mingi.
Relax.
Mungu akutunze na mama yako. Una mama mzuri. Siamini mimi kama kajaga leo Wasafi mimi.
Relax Zuu.
Lakini vipi anasemaje bwana?
Basi ni movie.
Anasema kila watu wamepokea vizuri video yetu, watu wamependa, watu wamekupenda sana. Hapo hivi bwana. Kila mtu ndio maana kila mtu anakutajia ukiingia mtandaoni kila saa vile.
Diamond umeniheshimisha sana, umeniheshimisha sana kakaangu.
Mwenyezi Mungu akujalie, watu wa kwenye movie wanaona wakupe movie wapi bwana? Wampe scene za movie, watu nyinyi wa kwenye movie.
Baada ya kuitazama video hiyo, nadhani umemsikiliza Zuwena kama Zuwena, shemeji yake na Diamond Platnumz walivyokutana, wamezungumza nini, wamesema nini, wameteta nini. Zuwena amekuwa ni mtu wa kulia tu. Zuwena amebujika machozi ya furaha. Hebu nawe nakusihi, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini Juma Lokole alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuandika komenti yake. Alianza kwa emoji ya kucheka, akasema mtu na shemeji yake, akamalizia kwa emoji ya kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nyie au kuna movie mnaandaa jamani? Akaweka emoji za kucheka, lakini maskini akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi, analia nini wakati kapewa dola 700? Akaweka emoji za kucheka, akamalizia 700 tena na tano, sio 700 tu, malizia tena na tano, 705. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka akasema ila Zuwena jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, Zuwena hapo ndo kazinduka baada ya kukoswa koswa mtungo na vijana wa bodaboda, akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo toka siku ile vijana wa bodaboda wamemchukua, leo ndo anazinduka. Kweli Diamond bana alimsaidia sana Zuwena pale. Vijana wa bodaboda wangemfanyia mambo ya kishenzi, mambo ya kihanangwa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, analiaje jamani? Akaweka emoji za kucheka. Zuu katuanzishia Februari kwa kasi sana. Zuu katuanzishia mwezi wa pili kwa spidi sana, yani spidi ya 4G, sijui ni 5G hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema waja watu Zuwena utakufa kwa machozi sasa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivyo, unamlilia shemeji yako umempenda. Huyu mwingine aliweka emoji za kucheka, nimecheka mpaka machozi na sijui kwa nini, lakini jamani huku jamani huu kwani ni mwezi wa ngapi? Umeshamchanganya jamani mwenzenu huku. Ni mwezi wa ngapi huu jamani? Ni mwezi gani huu? Mbona watu wanachanganyikiwa? Ni mwezi gani huu? Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa. Akasema hivi, da, Zuwena jamani, kumbe ulikuwa hujawahi kuonana na Diamond, lakini video vya Zuwena mmeviona, lakini makeup ya 500,000 imeshaharibika hiyo. Lakini huyu mwingine, njoo muone dada yako Zuwena huku, akaweka emoji za kucheka. Njoo muone dada yako Zuwena huku. Kisha akamalizia kwa emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, chozi la furaha dadeki Zuwena katoboa yule, chozi la furaha dadeki Zuwena katoboa yule. Lakini nyie, wakati wa Mungu ni wakati wa sahihi. Nyie, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema, he, kweli Zuu amekuwa star tu. Kuwa kwenye video moja tu ya Simba ni moto jamani, akaweka emoji za fire. Sasa huyu Zuwena anaitwa nani Instagram? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sema Juma wewe pia Zuwena hajui umempaisha tena bila malipo ha. Lakini huyu hapa this moment, lakini huyu hapa hi yamekuwa hayo tena, akaweka emoji za kunyosha mikono, lakini huyu hapa ndo maana anashangaa huyu ni nani, Diamond anashangaa huyu ni nani, lakini mi zambi staki, akaweka emoji za kucheka. Akasema hivi, anyway nawapenda hivyo hivyo da Zuwena wetu jamani, lakini njaa mbaya sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, wapi Zuwena mke wa Momo? Wapi Zuwena mke wa Momo Ricardo Momo? Lakini huyu hapa alikuja akasema Zuu jamani. Lakini huyu hapa Zuwena, we Zuwena wewe Zuchu anakuona, punguza masiala yako, ushapewa USD dola 700, sasa msiba wa nini tena jamani? Lakini huyu hapa tunaona kama vichekesho, ila huyu Mondi anagusa sana maisha ya watu, ila Zuwena jamani, Zuwena wewe Zuwena. Lakini huyu hapa aliweka emoji za kucheka akasema jamani. Lakini huyu hapa, kwa hiyo huu mwaka kama Mondi akitoa nyimbo 15 utarajie exclusive, utarajie interview 15 za mavideo vixen. Sorry, sema hivi, kwa hiyo huu mwaka kama Mondi akitoa nyimbo 15 utarajie exclusive interview 15 za mavideo vixen 15. Lakini Juma Zuwena ndo katuacha hivyo, kaisha toka mwenzetu. Juma Zuwena ndo katuacha hivyo, kashatoka mwenzetu. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.